Mzozo mashariki mwa DRC wazidi kuchukua sura mpya kila kukicha, huku M23 wakisimika uongozi mjini Goma. Tutatazama pia EAC na SADC zatangaza hatua mpya za kutafuta amani mashariki mwa DRC kufuatia mkutano uliofanyika Dar es Salaam, Tanzania jana Jumamosi. Waasi wanaoungwa mkono na Rwanda wa M23 waliuteka mji wenye madini katika jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vyanzo 8 vilisema siku ya Jumatano. Shirika la habari la Reuters liliripoti kuwa huo utakuwa ni ukiukwaji wa usitishaji mapigano ambao waasi hao walitangaza wiki hii. M23 ilitangaza kusitisha mapigano siku ya Jumatatu. Kutekwa kwa mji wa Nyabibwe kwenye ziwa Kivu kunawapelekea waasi karibu na mji mkuu wa jimbo la Bukavu, kilomita 70 kusini, mji ambao waasi walisema wiki iliyopita kwamba hawana nia ya kuteka. Watu wanane wakiwemo viongozi wa eneo hilo, mwakilishi wa mashirika ya kiraia, waasi na chanzo kutoka usalama wa taifa walithibitisha kuwa Nyabibwe iko mikononi mwa waasi. Kumekuwa na mapigano na mji uliangukia mikononi mwa waasi, wako katikati mwa mji sasa, alisema kiongozi huyo wa mashirika ya kiraia ambaye kama kwa vyanzo vingine alizungumza kwa sharti la kutotajwa jina. Nyabibwe kuna migodi ambayo huzalisha dhahabu, cotton na metali. Ni kitovu cha biashara kati ya Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini ambao waasi waliuchukua wiki iliyopita, na Bukavu. Waziri wa mawasiliano wa Kongo Patrick Muyaya alibainisha kuwa waasi walikiuka usitishaji mapigano na waliingia katika mapigano na wanajeshi wa Kongo karibu na Nyabibwe. Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano wa Nariva Alliance unaojumuisha M23, alithibitisha kuwa kundi hilo limekwenda Nyabibwe kwa kusema kuwa walitushambulia tukajilinda, aliiambia Reuters. Kwa upande mwingine, mahakama ya kijeshi ya Kongo ilitoa hati ya kimataifa ya kukamatwa kwa Nangaa siku ya Jumanne, ikimtuhumu kwa uhalifu wa kivita na uhaini. Kuteka mji wa Goma ulio mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumesababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao na kuzua hofu ya kutokea kwa vita vya kikanda. Kongo inaishutumu Rwanda kwa kutumia M23 kupora madini. Rwanda imekana madai hayo na inasema inajilinda na kulinda kabila la Watusi. Lakini kwa upande wake, kiongozi wa kisiasa umoja wa kundi la M23 na CRA Corneille Nangaa alisema kuwa licha ya kutumia njia ya mapigano pia wanaweza kutumia njia ya mazungumzo. Japo alisisitiza kuwa mazungumzo hayo lazima yawe ya majadiliano kati yao na Tshisekedi bila kuingiliwa na mtu mwingine. Lakini akaonya kuwa Tshisekedi ni muongo, hivyo basi lazima kuwe na uhakika kuwa hatakwenda kinyume na makubaliano. Mzozo huu kwa namna ambavyo umekuwa ukichukua kasi kila kukicha. Sasa je, ni nani anahusika katika mzozo huu? Tutazame hii kidogo. Uvamizi wa M23 katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lenye utajiri wa madini umesababisha mzozo wa kibinadamu na wa kidiplomasia ukihusisha mataifa kadhaa jirani. Idadi kubwa ya majeshi ya Kiafrika tayari yamepeleka vikosi vyao kwenye eneo la mapigano ambalo lina historia ndefu ya kuingiliwa kutoka nje. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kubwa kiasi kwamba ni theluthi mbili za ukubwa wa Ulaya Magharibi. Hivyo ni mwanachama wa jumuiya mbili za Kiafrika, Mashariki na Kusini mwa Afrika. Makundi haya mawili ya jumuiya yanajiunga ili kufanya mkutano wa dharura ambao ulifanyika jana Jumamosi kumaliza mapigano haya. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi anataka kurudisha ardhi aliyoipoteza kwa waasi, ikiwemo mji mkubwa wa mashariki mwa Goma, na kuzuia waasi hao kuchukua maeneo zaidi. Anamshutumu Rais wa Rwanda Paul Kagame kwa kuunga mkono waasi wa M23 kwa silaha na wanajeshi, akishutumu Kigali kwa kuvamia mpaka wa Kongo kwa lengo la kuiba mali ya nchi hiyo na kupanga mageuzi ya utawala. Mashtaka kwamba Rwanda inaunga mkono mashambulizi ya M23 yanatokana na ushahidi uliowasilishwa katika ripoti ya Umoja wa Mataifa na ambao unaungwa mkono kwa kiasi kikubwa na serikali nyingi za Afrika na Magharibi ambazo zimeitaka Kigali kuondoa vikosi vyake nchini humo. Hata hivyo, kinachomshangaza Tshisekedi, hakuna yeyote anayejizatiti kwa kauli yao na kuitikia wito wa Kinshasa wa vikwazo na hatua kali nyingine. Rais wa Kongo pia ana wasiwasi kuhusu kuimarisha utawala wake. Nadhani usalama wa kisiasa wa serikali yake uko hatarini, alisema Johnson Stearns aliyewahi kuwa mpelelezi wa Umoja wa Mataifa huko DR Congo, kwa sasa ni profesa katika chuo kikuu cha Simon Fraser. Kuna wasiwasi kwamba harakati za M23 zinaweza kuhamasisha upinzani wa ndani au kusababisha mapinduzi kwenye jeshi lake, jambo ambalo lina sifa ya kugawanyika, kudhoofishwa na rushwa. Katika mgogoro huu, kiongozi wa muda mrefu wa Rwanda Paul Kagame ndiye amekuwa akitajwa, lakini amekuwa mzoefu katika kujiepusha. Ana historia ndefu ya kuingilia kati kijeshi ndani ya DRC na kunakohusishwa na matokeo ya mauaji ya kimbari ya Rwanda ya 1994. Rwanda imekuwa ikikanusha kutoa msaada wa kijeshi kwa M23, lakini mara kwa mara inasisitiza itafanya kinachohitajika ili kuweza kujilinda. Kagame anasisitiza kuwa kipaumbele cha Rwanda ni kuangamiza kundi linalomiliki silaha lililoundwa na wahusika wa mauaji ya kimbari ya Wahutu ambao waliua Watusi wa Rwanda na kisha kutoroka hadi kunakotajwa sasa kuwa mashariki mwa DR Congo. Amewashutumu wanajeshi wa DR Congo kwa kuungana nao na wengine kuwa Watusi wa Congo ambao M23 inadai na walinda, lakini pia kutishia Rwanda. Katika kiwango cha kidiplomasia, Rwanda inataka uthibitisho wa madai hayo kwamba mgogoro ni tatizo la Kongo na Kigali inajilinda tu dhidi ya vita vya kiraia. Inadai kwamba Kinshasa ijadiliane moja kwa moja na M23, jambo ambalo inakataa kufanya. Lakini kile kinachofuata kwa kweli, anasema Bwana Stearns, ni kuimarisha hali ya ushawishi katika eneo la mashariki mwa DR Congo. Kigali inakanusha ushawishi wa UN kwamba inasafirisha dhahabu na madini mengine kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuyauza kama yake, lakini upatikanaji wa utajiri wa madini nchini DRC umekuwa ni chanzo cha mizozo katika eneo hilo kwa miongo kadhaa. Kuna wengine katika mzozo huu ikiwemo uhasama binafsi kati ya Kagame na Tshisekedi. Kagame anataka kufundisha Tshisekedi somo ni nani mwenye nguvu kwenye eneo hilo, alisema Richard Moncrief na anayefuatilia eneo la maziwa makuu kutoka taasisi inayoshughulikia mizozo ya Afrika. Wanyarwanda wataendelea kupigana mpaka atakapofanya makubaliano na awape uhuru zaidi katika mkoa wa mashariki mwa North Kivu, aliongeza. Rwanda inachukulia jeshi la Burundi kama tishio jingine la usalama katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi inayopakana na Rwanda na DRC imekuwa na maelfu ya wanajeshi huko kwa miaka mingi. Walikwenda kuwafuatilia waasi wa Burundi, lakini sasa wanasaidia jeshi la Kinshasa katika vita dhidi ya M23. Kuna uhusiano gani kati ya Rwanda na Burundi? Nchi hizi mbili zina muundo wa kikabila unaofanana, lakini kinyume na Rwanda, Hutu ndio wanaoshikilia madaraka nchini Burundi. Nchi zote hizi mbili zimekashifiana kwa kudai kujaribu kuangusha serikali zao. Rais wa Burundi ametoa onyo kali kwenye mitandao ya kijamii. Ikizidi, Rwanda itaendelea na mashambulizi, aliandika. Najua vita vitafika Burundi, siku moja atataka kuingia Burundi, hatutakubaliana na hilo, vita vitapanuka. Tishio hili litakuwa kubwa zaidi ikiwa M23 na mashambulizi kutoka Goma kuelekea mkoa wa Kivu Kusini karibu na mpaka wa Burundi ambako vikosi vyake viko. Kile kinachotafutwa na Burundi hapa ni kuokoa utawala wake, alisema Bwana Stearns. Burundi inahofia kuwa kama vikosi vya Rwanda vitaimarishwa ushawishi wao katika eneo la Kivu Kusini, inaweza kuteteresha serikali ya Bujumbura. Kile kilicho hatarini hapa ni kuzima uasi huu kabla haujaingia karibu zaidi. Wengi wanahofia kurudi kwa vita mbili zinazoshambulia eneo hilo mwishoni mwa miaka ya 90 ambazo zilihusisha nchi 9 na kusababisha vifo vya mamilioni ya watu. Mara hii mapigano ya moja kwa moja kati ya majeshi mawili yanaweza kupelekea mgogoro wa DRC kuvuka nje ya mipaka yake. Uganda haihusiki moja kwa moja, lakini pia ina wanajeshi mashariki mwa DRC. Wanasaidia serikali ya Kongo kwa tishio tofauti la usalama, kuwalinda wanamgambo wenye asili ya Uganda ambao wanahusishwa na kundi Islamic State. Lakini jukumu la Uganda ni la kutatanisha, inafanya kazi na Wakongo huko pia ikidaiwa kutoa usaidizi kamili kwa M23. Wataalamu wa Umoja Mataifa wanaripoti kwamba imewaruhusu kutumia eneo la Uganda kama kambi na njia ya safari zao. Kampala inakanusha vikali hilo, lakini imejibu mashambulizi ya M23 kwa kuweka wanajeshi wake katika mkao wa mbele wa kujihami ili kuzuia makundi mengine yenye silaha kutumia vibaya mgogoro huo. Taarifa imesema wakazi wa eneo hilo wameripoti kuona wanajeshi wa Uganda wakielekea eneo la mapigano na hivyo kuzidisha hofu ya kuongezeka kwa mgogoro kwa eneo hilo. Kama ilivyo kwa Rwanda, Uganda imeingia mashariki mwa DRC siku za nyuma ikidai kulinda mipaka yake, lakini pia inashutumiwa kupora maliasili hasa dhahabu. Wachambuzi wanasema kuwa italinda maslahi yake ya kiuchumi huku ikiwatupia jicho Wanyarwanda. Ni wazi kwamba Uganda inataka kubaki na ushawishi wake katika eneo la mashariki mwa DR Congo na sio kusukumwa na mpinzani wake nchini Rwanda, amesema Bwana Moncrieff wa ICG. Je, vipi kuhusu Afrika Kusini? Afrika Kusini imechangia wanajeshi wengi katika kikosi cha Jumuiya ya Kusini mwa Afrika kinachopigana pamoja na jeshi la Kongo na imepata hasara kubwa. Lakini pia imegonga vichwa vya habari kwa sababu ya majibizano ya kushangaza kati ya Kigali na Johannesburg hivi karibuni. Rais wa Afrika Kusini walimshutumu vifo vya wanajeshi 14 kusababishwa na vikosi vya Rwanda ambavyo Rais Ramaphosa alivitaja kuwa dharau kwa wanamgambo wa RDF. Lakini waziri wake wa ulinzi alidai kwamba alimuonya Kagame kwamba kuendeleza mashambulizi dhidi ingetafsiriwa kama tangazo la vita. Hii ilimkasirisha rais wa Rwanda ambaye alisema kwamba maelezo yao yalikuwa ni ya uongo na kutoa wito kwa Afrika Kusini akiita kikosi katili cha kivita ambacho lazima kiondoke DR Congo. Hii ni sehemu ya mgawanyiko kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. EAC inaunga mkono Rwanda katika wito wake wa mazungumzo wa moja kwa moja kati ya Kinshasa na M23, wakati SADC inalaani mashambulizi ya RDF dhidi ya wanajeshi wake wakiwemo wanajeshi wa Tanzania, Malawi, na imesisitiza kuheshimiwa kwa uhuru wa mamlaka na umoja wa DR Congo. Katika kutafuta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC walifikia maamuzi yatakayosaidia kurejesha utulivu katika eneo hilo linalokumbwa na mzozo wa muda mrefu. Mkutano wa pamoja uliofanyika Dar es Salaam, Tanzania, uliohudhuriwa na wakuu wa nchi na serikali kutoka mataifa wanachama wa EAC na SADC, uliongozwa na mwenyekiti wa EAC Rais wa Kenya William Ruto na mwenyekiti wa SADC Rais wa Zimbabwe Dr. Emmerson Mnangagwa. Baada ya majadiliano ya kina, viongozi wa EAC na SADC wamekubaliana kuwa mgogoro wa mashariki mwa DRC unaweza kutatuliwa kwa njia ya kisiasa, kidiplomasia na hatua za usalama. Akisoma maazimio ya mkutano huo, katibu mkuu wa EAC Veronica Nduva alisema mkutano umeamua kwa pande zote zinazozozana katika mgogoro huo sitishe mapigano mara moja na kuweka silaha chini bila masharti yoyote. Viongozi wamesisitiza kuwa njia ya misaada ya kibinadamu lazima zifunguliwe ili kuruhusu upatikanaji wa chakula, dawa na huduma nyingine muhimu kwa wananchi walioathiriwa na mapigano. Ili kuhakikisha hali ya usalama inarejea, wakuu wa wanajeshi wa EAC na SADC wamepewa siku 5 kuandaa mpango wa ulinzi wa Goma na maeneo yanayozunguka jiji hilo. Hatua hii inalenga kuzuia mashambulizi dhidi na kuwalinda wananchi walio katika hatari ya kushambuliwa na waasi. Katibu mkuu huyo alisema kwa upande wa mazungumzo ya amani, viongozi wa EAC na SADC wameamua kuwa serikali ya DRC irejee kwenye meza ya mazungumzo na makundi yote yakiwemo ya kijeshi na yasiyo ya kijeshi chini ya mavuli wa mchakato wa Nairobi na Luanda. Wamekubaliana pia kwa juhudi zote za amani zinazofanyika ziunganishwe mpango mmoja ili kuharakisha upatikanaji wa suluhu ya kudumu. Viongozi wa mkutano huo wameagiza kuondolewa kwa vikosi vyote vya kigeni vilivyoalikwa kutoka ardhi ya DRC ili kuhakikisha utekelezaji wa hatua hiyo. Wameagiza kufanyika kwa kikao cha pamoja cha mawaziri wa ulinzi wa EAC na SADC ndani ya siku 30 zijazo ili kuweka mkakati madhubuti wa utekelezaji. Pamoja na hayo, viongozi wamesisitiza kuwa suluhisho la kudumu kwa mgogoro wa DRC lazima lijikite katika ushirikiano wa kisiasa na kidiplomasia. Wamesisitiza kuwa jumuiya ya kimataifa pia inapaswa kuunga mkono juhudi za kuleta amani, hasa kwa kusaidia juhudi za kidiplomasia na kuzuia uungwaji mkono wa makundi ya waasi. Mkutano huo pia uliazimia kuwa vikao vya aina hiyo viwe vinafanyika angalau mara moja kwa mwaka ili kujadili maendeleo ya utekelezaji wa maazimio yaliyowekwa na kuhakikisha kuwa mchakato wa kurejesha amani DRC Congo unaendelea kwa kasi inayotakiwa. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali. Hii ni Nyanda za Dunia. Katika barua ya wazi kwa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika EAC, muungano wa makundi ya waasi wa kisiasa nchini Congo la Alliance Fleuve Congo AFC unajumuisha kundi la M23 umejitokeza na kupinga vikali uamuzi wa SADC wa kupeleka vikosi vyake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika barua hiyo iliyoandikwa saa chache kabla ya mkutano uliofanyika hapo jana, AFC inasisitiza kuwa mgogoro wa DRC ni wa kisiasa wa utambulisho wa ndani, hivyo unahitaji suluhisho la ndani badala ya maingiliano ya kijeshi kutoka nje. Mratibu wa AFC Corneille Nangaa ameandika kuwa tunachukua hatima ya nchi yetu mikononi mwetu kwa mujibu wa katiba ya DRC. Hatuwezi kuruhusu vikosi vya nje kusaidia serikali isiyo halali ambayo inakandamiza watu wake na kuhatarisha Umoja wa Mataifa. Katika barua hiyo, AFC inabainisha kuwa M23 ni sehemu ya harakati yao, wakisisitiza kuwa mapigano yao si uasi bali ni mapinduzi ya kikatiba dhidi ya kile wanachokiita utawala wa mabavu wa Felix Tshisekedi. Wanaeleza kuwa utawala huo umegeuka kuwa tishio kwa wananchi kwa kujihusisha na ukandamizaji wa kisiasa, rushwa na kuendeleza siasa za kikabila. AFC inashutumu vikali SADC kwa kutumia mkataba wa ulinzi wa pamoja SADC Mutual Defense Pact ya mwaka 2023 kama sababu ya kuingilia mzozo huo. Lakini pia wanasema kuwa mkataba huo unasisitiza kutohusisha majeshi ya nje katika suala la ndani ya nchi mwanachama isipokuwa tu pale ambapo kuna uvamizi wa nje. Jeshi la SADC linajihusisha na vita vya ndani vya DRC kwa kuunga mkono utawala unaowagandamiza wananchi wake. Huu si ulinzi wa amani bali ni kuchochea vita vya ndani, anaonya Nangaa. Aidha, barua hiyo inamshutumu Rais wa DRC Congo Felix Tshisekedi kwa kugeuza jeshi lake kwa chombo cha ukandamizaji wa wapinzani wa kisiasa na kwa kushirikiana na vikundi vya wapiganaji wa kigeni kama FDLR, jambo ambalo AFC inadai kuwa ni tishio kwa wananchi wa DRC na ukanda mzima wa maziwa makuu. Hoja kuu za AFC ni zifuatazo. Hoja ya kwanza, mgogoro wa DRC ni mgogoro wa kisiasa kwa utambulisho wa ndani. AFC inasisitiza kuwa suluhisho la mgogoro wa DRC ni la kisiasa na linapaswa kutafutwa miongoni mwa Wakongo wenyewe badala ya kuingiliwa na wanajeshi kutoka nje. AFC pia inajitambulisha kama mapinduzi ya kikatiba, si uasi. AFC inadai kuwa inaendesha mapinduzi ya kurejesha demokrasia kwa mujibu wa ibara ya 64 ya katiba ya DRC ambayo inawapa wananchi haki ya kupinga utawala wa mabavu. Inathibitisha kuwa harakati za M23 ni moja sehemu za muungano huo. Sehemu ya tatu, uwepo wa jeshi la SADC ni ukiukwaji wa mkataba wa ulinzi wa pamoja. AFC inanukuu mkataba wa ulinzi wa pamoja wa SADC wa mwaka 2003 ambao unasisitiza kutohusisha majeshi ya nje katika mambo ya ndani ya nchi wanachama isipokuwa pale ambapo kuna tishio la moja kwa moja la uvamizi wa nje. Inasisitiza kuwa AFC haivunji uhuru wa DRC bali inapinga utawala wa Rais Felix Tshisekedi ambao wanauita wa mabavu na wa kikabila. Jambo la nne, AFC imeshutumu utawala wa Tshisekedi. Barua hiyo inamtuhumu Rais Felix Tshisekedi kwa ukiukwaji wa haki za binadamu, ukabila wa kimfumo, matumizi mabaya ya rasilimali, lakini pia matumizi ya vikosi vya kigeni kama FDLR kwa maslahi yake binafsi. Inarejelea matukio ya mauaji ya viongozi wa kisiasa na raia Waliopinga utawala wake ikiwemo mbunge Cherubin Okende na majaji kama Rafael Yanyi. Lakini pia jambo la tano, tuhuma za uuzaji wa rasilimali za taifa kwa faida ya familia ya Tshisekedi. AFC inadai kuwa familia ya Tshisekedi inadhibiti maeneo ya migodi katika Ituri hadi Lualaba kwa manufaa yao binafsi. Hii ni Nyanda za Dunia, ulikuwa unasikiliza na unatazama kwa uzuri sana, na hii ni Global TV. Jina langu ni Onesmo Sangalali. Tukutane tena panapo wiki ijayo.